Yeremia sura ya 2 mstari wa 12. Kama mahali hapo kama maandiko yanenavyo mpaka mstari wa 22. Enyi mbingu, staajabuni kwa ajili ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa ukiwa sana, asema Bwana. Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
Yes. Yes. Amen.
Wana wa Israeli wamefanya mambo mawili mabaya. Jambo la kwanza anasema wamemwacha Mungu ambaye ndiye chemichemi ya maji ya uzima.
Yeah. Zima. Yes.
Wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji. Je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia?
Yes.
Mbona amekuwa mateka? Wanasimba wameunguruma juu yake, wametoa sauti zao, nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa. Miji yake imeteketea, haina watu tena. Wana wa Nofu na Tapanesi wamevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe? Kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani.
Yes.
Alikuongoza njiani ukamwacha humo humo njiani.
Amen.
18. Na sasa una nini utakayoyatenda katika njia iendayo Misri? Na sasa una nini utakayotenda? Una jambo gani utakalolitenda katika hiyo njia ulioamua kurudi Misri? Ndio maana yake.
Yes.
Na kunywa maji ya Shihori? Au manake maji ya uzima ameacha, anataka maji ya nini?
Yes.
Ya Shihori.
Sure. Yes.
Una nini utakayotenda katika njia iendayo Ashuru? Kunywa maji ya ule mto? Umeacha maji ya uzima, unataka maji ya mto. 19. Uovu wako mwenyewe utakurudi, maasi yako yatakukaribia,
Yes.
yatakukaribia.
Yeah.
Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu, kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, yani hakuna hofu ya Mungu, asema Bwana, Bwana wa majeshi.
Yes. Amen.
Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema, mimi sitatumika, kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya ukahaba, mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema, mwema sana, nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa.
Yes.
Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Mm.
Maana ujapojiosha kwa magadi, au kanunua geisha, au kanunua mbunju, au kanunua zile za Burundi, Biblia inasema hautakuwa safi.
Mm. Yes.
Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu.
Mm.
Mungu, neno hili litumie kubadilisha mioyo ya watu siku ya leo, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Amen.
Unisikilize,
Yes.
nimepewa ujumbe huu kuhubiri mbele yako. Nimeuleta ujumbe sawasawa na maelekezo niliyoyapata kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mungu hapendi kuona hata mmoja anapotea. Moyo wako umwelekee yeye. Yaani lengo la wokovu ni kuwabadilisha wakaidi waache ukaidi na kumwelekea Mungu, ili wawe wa Mungu, wamtumikie Mungu, watembee katika Mungu.
Bwana akasema na Israeli kwa kinywa cha nabii Yeremia, anawaambia watu kwamba ninyi mlikuwa vizuri, imekuwaje sasa mmebadilika? Mmemwacha Bwana ambaye ndiye chemchemi ya maji ya uzima, mkaamua kujichimbia visima vingine, mkaamua kujichimbia mabirika mengine, na haya mabirika mnayoyatumainia yanavuja. Biblia inasema mabirika yanafanyaje? Yanavuja. Yesu anasema yeye ndiye maji ya uzima, yeye ndiye chemchemi ya uzima. Unapomwacha Yesu na kufanya mambo mengine na kunywa, sikia, kama Yesu ni maji ya uzima, maana yake upande wa pili pia kuna maji ambayo yanaleta mauti. Kwenye maandiko matakatifu tunagundua kulikuwa na chemchemi za maji yaliyokuwa yanazaa mapooza. Unisikilize. Kila aliyekunywa maji kama alikuwa na ujauzito ulitoka. Kila aliyechota yale maji na kumwagilia mimea, mboga mboga, zile mboga mboga ziliharibika, zilikauka kwa sababu ya aina ya maji yaliyotumika kunywesha yale mazao au ile mimea. Kama nabii wa Mungu akatoa unabii, na wengi walimpinga Yeremia, walimpiga vita, walimweka gerezani, walimweka kwenye mashimo, walimtesa, walimtendea mambo mabaya. Lakini maandiko matakatifu yanasema akaanza kuwaonya na kuwaambia kwamba pamoja na kwamba mnajaribu kujionyesha ni wasafi, mnajaribu kuoga, mnajaribu kuoga na sabuni, mnajaribu kutumia magadi, lakini uovu uko pale pale, hautoki, kwa sababu namna mnavyotumia kujitakasa sivyo ambavyo Mungu anataka mtumie. Jiosha kwa magadi, wajapojiosha kwa sabuni nyingi, uovu wao uko pale pale, kwa sababu hawakumkubali Mungu ambaye ni maji na chemchemi ya uzima.
Oh yes. Oh yes. Pale. Yes.
Wakajichimbia nini? Visima vyao, mabirika yao, wakafikiri yale mabirika yatatunza maji masafi, kumbe yale mabirika yametoboka. Unaweka tumaini kwa watu, unaweka matumaini kwa watu ambao hawawezi kukusaidia. Unapoweka matumaini mahali ambapo hakuna msaada wa kudumu. Bwana anasema nilikupanda kama mzabibu mwema sana. Yaani Mungu anasema nilikupanda kama mzabibu mwema sana. Maana yake anapoweka sana anaonyesha msisitizo kwamba hii mbegu niliyokuwa nimeipanda ndani yako ilikuwa ni njema sana. Ulikuwa mzabibu mwema na sasa umegeuka na kuwa mzabibu mwitu. Inakueje? Muulize, inakueje? Unapoamua kutembea na Mungu, tembea na Mungu kabisa, moja kwa moja. Moja. Tembea na Mungu moja kwa moja. Wale watu walionyesha usafi wao mbele za Mungu kwa kuoga sana, kwa kufua na kunyosha na kupiga pasi, kwa kuoga na kujisafisha na kujipaka mafuta mazuri na kujipaka na sabuni nzuri. Biblia inasema walitumia mafuta, walitumia sabuni kujisafisha ili waonekane wasafi machoni pa wanadamu. Mungu akawaona jinsi wanavyoabudu, jinsi wanavyoabudu miungu mingine kwa siri, jinsi wanavyofanya mambo yao kwa siri bila kujulikana kwamba haya mambo nayafanya kwa siri, mchungaji hataniona, mzee wa kanisa hataniona, wanadamu hawataniona, Mungu hata Mungu hatamuona. Ni kweli wanadamu hawakuoni, lakini Mungu anakuona. Unaweza kujihesabu usafi. Angalia jirani yako usoni, mwambie unaweza kujionyesha usafi machoni pa wanadamu, lakini Mungu ajuaye siri za moyo wako anakujua kwa undani zaidi. Huna cha kujificha. Huna cha kama una mahali unaweza kujificha mbele za Mungu, nyosha mkono. Tukubariki, tukuambie ubarikiwe. Hauna siri yoyote.
Nilikupanda kama mzabibu mwema, imekuwaje leo umekuwa mzabibu mwitu? Manake matunda ya mzabibu mwitu yalikuwa hayaliwi. Mzabibu ni Israeli. Amen. Alikuwa anamzungumzia Israeli kama mzabibu. Amen. Sasa huyu akaasi, akaanza kufanya mambo mabaya. Maandiko anasema Mungu anamuuliza, imekuwaje? Ulikuwa mzabibu mwema, imekuwaje? Nilikupanda kama mbegu njema, imekuwaje? Maana mtu hawezi kuvuna zabibu katikati ya mti wa mbaruti. Mstari wa 20 anasema, kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuzipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika.
Yes.
Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha. Manake umeenda kufanya ibada, umeenda kufanya matendo ambayo Mungu ameyakataa.
Yes.
Ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu, macho mipangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu.
Haujafutika. Ndio.
Mimi nayaogopa haya maneno. Wewe unawachukuliaje? Mimi naogopa.
Sana. Makali sana.
Unajua ukikataliwa na Mungu hakuna namna ambavyo unaweza ukajibu. Haya, utajipeleka kwa nani? Haya, nionyeshe.
Hapana. Hamna.
Mungu anataka urudi.
Amen.
Mungu anataka urudi.
Oh yes.
Umeenda mbali sana, urudi sasa.
Oh yes.
Ulianza vizuri na Yesu, ukaona uko vizuri, unafunga na kuomba, unainama mbele za Bwana, unamsujudia, unamtumikia Mungu.
Yes. Kabisa.
Leo umeacha. Usimtese mwenza wako, usimsumbue mwenza wako. Bwana Mungu hatakuacha salama, atakuhukumu kwa maovu yako. Usisumbue watu, usisumbue mtu yoyote. Iwe ni nyumbani kwako usisumbue, iwe ni kwenye jamii usisumbue, kwenye ndoa yako usisumbue, kwa watoto wako usisumbue. Tengeneza mazingira ambayo yatakufanya uende mbinguni kwa Mungu. Amen. Amen. Sifanye ubabe, sifanye ubabe. Wababa, msifanye ubabe kwenye familia za, msifanye ubabe, mtahukumiwa. Nisikilize, hawa mama hawa, huyu mama akilia, ukamtenda mabaya, akalia kabisa vizuri, kule shughuli zako zinakwama. Nakwambia ukweli. Ni Biblia eti, ni Biblia. Na nikwambie, hivi kiumbe wa mwisho kuumbwa akadhihirika dhahiri hapa duniani ni nani? Ni kuku? Ni nani? Haya. Wewe una watoto nyumbani kwako. Hivi wakati kale kadogo kakiwa kale ka mwisho kale. Haukuwahi kuwachapa kaka zake au dada zake kwa ajili ya kale kadogo? Hey! Aya, aliyezaa zaidi ya wawili watatu, unaweza kutusaidia? Niambie. Afadhali huyu mama Mungu amembariki na watoto wengi. Niambie, haukuwahi kuwachapa watoto wako? Uliwachapa sana. Kwa nini uliwachapa sana? Kwa sababu ya kale katoto ka mwisho. Sasa huyu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu mwishoni. Mungu anampenda kuliko unavyofikiri. Mungu anamjali kuliko unavyofikiri. Maandiko yanasema, enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kuomba kwenu, kaa vizuri wewe kwa upande wako, uwe vizuri na Mungu. Wewe vizuri na nani? Wewe vizuri na nani? Wababa wamekasirika. Sasa hapo hapo tunapigia misumari Mungu. Ni hivi, bibi, sisi tunaangalia nini? Anasema kaeni na wake zenu kwa akili, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Atakayezuia ni shetani, ni Mungu. Sasa Akawageukia wamama akasema, enyi wamama wanawake, watiini waume zenu. Yaani ndoa inatembea na miguu mingapi? Mingapi? Inatembea katika miguu ya upendo na utii. Upendo na utii. Upendo na utii. Upendo na utii. Ndoa inasimama. Ndoa inasimama kwa upendo na utii. Sasa kama una upendo alafu mtu unataka yule akutii. Sasa kama huna utii unataka upendwe? Eh? Yaani huyu hana utii lakini anataka afanyeje? Apendwe. Na huyu naye hana upendo anataka amtii. Utaishi maisha magumu mpaka utajiuliza, hivi ni mimi au ndo wokovu ndo uko hivi? Kwamba ukiokoka ndio unakuwa na magumu? Mungu anapowaokoa mkiwa wawili, wengine kelele zisababisha. Sasa unafika nyumbani saa 6 usiku na kazini umetoka saa 3 au saa 7 ndio unafika sasa. Na kwa sababu ulikuwa umekaa na walevi, maana mida hiyo ni ya walevi, lazima na utakuwa umeweka kadogo hata kachupa kamoja. Alafu asubuhi unaambia twende ibadani mtumishi, twende twende. Sema, jana ulikuwa umelewa. Ah, jua bana. Wewe nyamaza bana. Wewe nitunzie siri. We, siri ya uovu. Kwa hiyo inako siri ya uovu. Hiyo haitunziki. Nisikilizeni nyinyi watoto wa Mungu, anawapenda, lakini nyinyi msipokaa vizuri, kama huwezi kumpenda unayekaa naye nyumbani, kama huwezi kumtii unayekaa naye nyumbani, utamtiije Mungu ambaye hamjawahi kukutana hata sokoni? Utampendaje Mungu ambaye hujawahi kukaa naye mkazungumza mawili matatu? Jijibu sasa, jijibu, simjibu jirani, maana utamdanganya. Jijibu mwenyewe. Sema ni jambo lisilowezekana. Sema tena. Tukisema nampenda Mungu naye anamchukia jirani yake na ndugu yake, huyo ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ndio. Yes.
Kwa maana yeye ampendaye Mungu ni lazima ampende na jirani yake.
Yeah.
Ulikuwa vizuri na sasa umevurugwa. Imekuwaje?
Yes.
Mungu alipokuokoa, ulipofika hapa, Mungu alikufungua, Mungu alikuponya, Mungu alikutenga na vitu vingi vibaya ambavyo vilikuwa vimeambatana na wewe.
Amen. Yes.
Imekuwaje basi?
Mm.
Imekuwaje? Unapofanya mambo mabaya mabaya, nazungumza na kila roho iliyoko hapa.
Oh yes.
Unapofanya mambo mabaya mabaya, unayagugu yale mashetani yote yaliyokutumikisha zamani yarudi.
Yes. Mm.
Pepo anapomtoka mtu huenda huko na huko, baadaye husema nitarudi nilikokuwa.
Yes.
Akikuta umeshikamana na Yesu anarudi uliokoka.
Yes.
Sikiliza, shetani unapojitosa kumwacha Mungu, wala hangaiki, anakurudisha pale pale ulipokuwa, ila anachokifanya anakuongezea nguvu za kufanya ule uovu.
Yes.
Yaani kama ulikuwa mwizi, unaiba kiberiti na chumvi kwenye majumba ya watu, anakuongezea unakuwa unaiba na vitenge.
Mm.
Yesu anasemaje? Yeye ndiyo maji ya uzima.
Zima.
Kila anayekunywa maji ya uzima anakuwa na nini? Hatakuwa na kiu tena.
Tena. Yes.
Hatakuwa na kiu tena. Vyote vinafutwa kwa sababu maji yaliyo hai ameingia ndani kukava yale maeneo yote. Unapojichagulia kisima kingine, yale maji yaliyo hai yanaondoka. Yakishaondoka, kiu inarudi. Ilikuwa vizuri, ulikuwa umeacha, sasa hivi umeanza. Shida ni nini? Maji yaliyo hai umeyaacha, umejitafutia kachupa kako.
Umeacha.
Unatembea na kachupa ka maji ya kisima, ukamwacha ambaye ni maji yaliyo hai. Anasemaje hapo?
Mmemwacha maji yaliyo hai, mkaamua kujitengenezea visima vyenu vinavyovuja.
Yes. Mm.
Kisha na Yesu wako, utaona wepesi kwenye maisha yako ambao haujawahi kuona.
Yes. Neno la Mungu linasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa kikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya.
Mhm.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyo alivyotenda?
Mhm. Ehe.
Asema Bwana.
Ehe.
Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda.
Mm.
Na wakati.
Amen. Amen.
Amen.
Anasema hivi, Yeremia akasimama. Yeremia, sikiliza.
Yes.
Yeremia akiwa kwenye ufunuo wake wa Roho Mtakatifu, Bwana akamwambia Yeremia, inuka Yeremia.
Oh yes.
Akamwambia, ondoka, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi.
Yes.
Utakapofika kwenye nyumba ya mfinyanzi, muangalie jinsi mfinyanzi anavyofinyanga vyombo. Yeremia akaondoka, akafika kwa ile nyumba ya wafinyanga vyombo. Alipofika pale akaanza kumtazama yule anayefinyanga vyombo.
Yes.
Akawa anashangaa, chombo kikiharibika anakibomoa, anaunda kingine.
Mm. Yes.
Alikuwa anaunda chungu, sasa anaona chungu hiki kimekaa vibaya, anabadilisha, anasema nitaumba sahani kwa kupitia hivi vyombo, kwa kupitia udongo, ama nitaumba kikombe, ama nitaumba bakuli, ama nitaumba chungu. Akawa anaunda sawasawa na vile anavyoona vema mwenyewe.
Oh yes. Oh yes.
Akamwambia, je, nyinyi nyumba ya Israeli, kama huyu mfinyanzi ameweza kufinyanga chombo yeye mwenyewe kama apendavyo, je, mimi siwezi kuwafinyanga ninyi?
Oh yes.
Wanawazawaza vitu vikiwaluwalu, mambo mabaya mabaya, wanawazawaza vitu ambavyo havileti furaha kwa Mungu. Na Yesu kama mzabibu, yeye ni mfinyanzi. Kila anayejiunga kwake anakuwa salama.
Oh yes.
Kila anayejiunganisha kwa Yesu anakuwa huru. Kila anayejiunganisha kwa Mungu wetu anakuwa salama.
Oh yes.
Ni wewe mwenyewe moyo wako ukiufanya kuwa mgumu, unaharibikiwa. Bwana anasema ingekuwa heri leo mtu aisikie sauti yangu na asifanye moyo wake kuwa mgumu. Maana unaweza kusikia sauti ya Mungu na ukaufanya moyo ukawa mgumu.
Amen.
Ukawaje? Unaona hivyo nini? Ukawaje?
Ukawa mgumu
Moyo ukawa mgumu. Sasa shida ni Mungu, ni mwanadamu.
mwanadamu.
Mungu anakuonya, Mungu anakusemesha, Mungu anakushuhudia.
Yes.
Hata unapofanya mambo mabaya, Mungu anakushuhudia ndani ya moyo wako, lakini bado unaingia tu.
Amen. Amen. Mm.
Unaingia tu. Unaambiwa, Roho anasema acha hii kitu sio sahihi. Anasema sasa itakuwaje? Mimi hii, mimi hii, tutatubu mbele ya safari. Usiposamehewa. Kama ni Mungu kujifunua kwako, ameshajifunua sana.
Yes.
Amejifunua kwa maono, amejifunua kwa ndoto, amejifunua kwa matendo.
Yes.
Na wewe ukashuhudia yale matendo yake, ukajua ni haya matendo yametendwa na nani? Na Mungu. Kwa unataka ushahidi gani wa kukuaminisha kwamba kweli Mungu yupo? Unataka matendo gani? Mungu ni shujaa. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye Mungu hajawahi kujidhihirisha kwa. Kitabu cha Nabii Ezekieli
Amen.
11 mstari wa 19. Soma haraka.
Nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao.
Nami nitawapa moyo mmoja, manake nia moja, wawe na nia moja.
Yes. Oh yes.
Wawe na moyo mmoja, wanie mamoja, washikamane pamoja.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyu anachokifikiria ndicho anachofikiria huyu. Huyu anapowaza mambo ya Kristo na huyu anawaza mambo ya Kristo, moyo wao ni mmoja.
Yes. Yes. Nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao.
Nami nitaondoa moyo wa kijiwe, moyo wa jiwe katika miili yao.
Nami yes.
Moyo wa jiwe, sema moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe, hata ungehubiri asubuhi mpaka jioni hawezi kukuelewa.
Yes.
Hubiri, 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 lia na machozi, mhubiri. Unamlilia yule mwenye moyo wa jiwe, na kuambia ataona unamzomea, wala hatashtuka moyo, kwa sababu moyo wake umekusudia kwenda kuzimu.
Yes.
Nami nitaondoa moyo wa jiwe na kuwapa ninyi moyo wa nyama.
Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu.
Lengo la kukupa moyo wa nyama ili uweze kuenenda katika njia zake, katika neno lake, katika kusudi lake.
Yes. Oh yes. Ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Ili Mungu awe wa kwako na wewe uwe mtu wake, uwe na moyo wa nyama.
Yes. Amen.
Uwe na moyo wa nini?
Wanyama.
Uwe na moyo wa nyama, moyo unaotetemeka, moyo unaoogopa, moyo unaohofu.
Yes.
Nami nitawapa moyo wa nyama, nitawapa moyo wa nyama, nitaweka ndani yao moyo wa nyama, ili waweze kuenenda sawasawa na amri zangu.
Yes. Yes.
Manake huwezi kuenenda pamoja na amri za Mungu kama una moyo wa jiwe.
Mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, walitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao.
Mwanadamu
Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake.
Njia zao zinapimwa na kipimo chake ni kibaya.
Kwa hiyo nalimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao.
Wamefanya machafu, mambo mabaya ambayo mioyo yao inashuhudia. Sikiliza, kila kosa unalolifanya hivi ninavyohubiri, kila mmoja Roho Mtakatifu amempeleka kwenye makosa yake.
Yes.
Kila mmoja, kila mmoja aliyejaa roho mbaya, neno limeshamsaidia. Aliyejaa mawazo mabaya, neno limeshagusa. Mungu alipoangalia akaona mioyo yao wamefanya vinyago, wamefanya mambo mabaya.
Yes.
Mwingine yuko hapa nusu anaamini, nusu haamini. Uko hapa na umejikausha kweli, ila nusu huamini, nusu naamini.
Kabisa.
Nasema wewe nijaribishe, lakini hamna, unajua, yani unaweka kihekima, usiweke vihekima hekima wewe. Neno la Mungu limenyooka, huwezi kulibadilisha. Sasa wewe endelea kujisafisha kwa maji, endelea kujisafisha kwa sabuni. Yaani sabuni manake kujisafisha mbele za wanadamu, kujionyesha wewe ni msafi mbele za wanadamu, kujitakasa, kujionyesha kwamba wewe uko vizuri, wakati moyo wako unajua njia zako sio nzuri.
Yes. Nikawatawanya katika mataifa, wakatapanyika katika nchi nyingi, kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao naliwahukumu.
Mungu akawaadhibu kwa sababu ya njia zao mbaya.
Yes.
Unasubiri adhabu ya Mungu ije kama adhabu kama ya kitaifa ya Israeli? Unaadhibiwa wewe binafsi.
Yes.
Kila aliyekula zabibu mbichi meno yake yatatiwa nini?
Yeah. Yes.
Ganzi. Usifikiri kwamba labda na jirani atashiriki hiyo ganzi, ni wewe peke yako.
Oh yes. Yes. Mstari wa 20. Nao walipoyafikiria mataifa yale walioyaendea, waliitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake.
Yaani wale watu wenyewe wa mataifa wakaanza kusema, hawa watu si ni watu wa Bwana?
Yes.
Mbona sasa matendo yao ni ya giza?
Oh Yes.
Mbona matendo yao sio mazuri? Si amesema hapo kwamba wale watu kule nitakapowafukuzia kwa sababu ya uovu ulioko ndani yao, wataendeleza maisha yao mpaka wale watu wa mataifa watasema, mbona hawa watu ni wa Bwana?
Yes. Ndio.
Mbona huyu ameokoka? Mbona anafanya haya na haya na haya? Mbona anaiba? Mbona analewa? Mbona anazini? Mbona ni muongo? Mbona ni mchonganishi? Mbona amejaa husuda? Mbona amejaa wivu?
Oh yes.
Hizi tabia ni za watu wa mataifa, yeye anaziishije? Maanake mpaka watu wa mataifa wakasema, hawa watu ni wa Bwana, mbona mambo wanayofanya sio ya watu waliokoka?
Naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu.
Mungu anakuhurumia kwa ajili ya jina lake takatifu.
Oh yes.
Hapo ndipo amen zimekimbia, wakati ndio zitakiwa zianzie hapo.
Amen.
Rudia kwenye, kuna ndugu hajaelewa, lakini soma.
Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu. Amen.
Hakuhurumii kwa sababu unaoga sana, kwa sababu una sabuni nyingi na magadi.
Yes. Hapana.
Anasema anakuhurumia kwa sababu ya jina lake.
Lake takatifu.
Ayayayaya.
Amen.
Nani amefurahishwa na andiko hilo? Sema, ee Mungu, unihurumie, unirehemu kwa rehema zako.
Ee Mungu, unihurumie, unirehemu kwa rehema zako.
Huenda nimeenda mbali sana, nimefanya mambo yasiyopasa,
Huenda nimeenda mbali sana, nimefanya mambo yasiyopasa, lakini narejea kwako.
lakini narejea kwako. Unihurumie sasa kwa jina la Yesu.
Unihurumie sasa kwa jina la Yesu. Amen.
Walifanya mambo mabaya na mataifa, wakafanya mambo yasiyopasa.
Yes. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu.
Aya, umeelewa? Sipendi hili, siwasamei makosa yenu kwa sababu yenu, siwasamei dhambi zenu kwa sababu yenu, kwa sababu ya haki yenu, kwa sababu ya usafi wenu.
Kwa ajili. Yes.
Sikiliza sababu.
Bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mliyoyaendea.
Bali kwa jina langu takatifu,
Amen.
ambalo hilo jina mmelitia unajisi kwa watu ambao hawajaamini, mmelitia unajisi kwa watu wasioamini
Oh yes. Amen.
kwa matendo yenu. Umeelewa? Yaani wewe ambao unaomba Mungu kwa jina la Yesu, halafu ukienda kufanya mambo ya giza, unalitia unajisi lile jina unalolitumia. Ndio maana Mungu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ambalo huko mtaani umelitia unajisi.
Yes. Yes.
Nakwambia hivi, ukifanya mambo mabaya huko mtaani, usifikiri hii huduma itakufa.
Kabisa.
Mungu atalitakasa jina lake huko mtaani uliko haribu.
Oh yes.
Hujaelewa? Mungu amesemaje hapo?
Mungu amesema hivi, nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa.
Umeelewa?
Yes.
Usifikiri eti kwa eti litatiwa unajisi watu hawataokoka.
Wataokoka sana.
Utaangamia wewe, lakini watu wataendelea kuokoka.
Oh yes.
Mungu atalitakasa jina lake kule mtaani.
Amen. Oh yes.
Watasema ni yeye peke yake aliyefanya, lakini wengine hawafanyi. Anafanya yeye peke yake, tunamtaka huyu Yesu.
Amen. Yes, Lord.
Watu watasema tunamtaka huyu Yesu wa madhabahu ya mito ya baraka.
Oh yes. Amen.
Huyu alijichanganya mwenyewe, lakini yule Yesu tunajua ni halisia.
Yes. Oh yes. Kabisa.
Ni nini?
Ni halisia.
Ni halisia. Uko hapa.
Amen.
Uko hapa.
Amen. Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu.
Ayaya. Kule mtaani masobra kapasata.
Oh yes.
Watasema huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Yesu anayehubiriwa, anayetenda miujiza, anayetenda makuu, anayeponya wagonjwa, anayesamehe dhambi, anayeokoa waovu, anayeokoa wakaidi.
Yes, Lord. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyu ndio Yesu tunamtaka.
Oh yes.
Watu watamshangilia Yesu, watu watasema tunamtaka huyu Yesu.
Amen. Amen.
Litakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao.
Kabisa, litatakaswa.
Oh yes.
Ehe.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Ehe. Ehe.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Karusika, sio yale ya kwenye kisima, sio ya kwenye ule mto, maji safi ambayo waliyaacha mwanzoni, ambayo waliyakataa mwanzoni, wakasema hapana, tutajichimbia wenyewe.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
Bwana akasema nitawapa yale yale maji ya uzima.
Oh yes.
Bwana kupe maji ya uzima.
Napokea.
Bwana kubadilishe kabisa.
I receive.
Bwana kufanye we kiumbe bora.
I receive.
Bwana kufanye kuwa baraka.
Yes, I receive.
Bwana kufanye kuwa uzima.
Amen. Amen. Nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Kabisa. Na miungu vyote vitaondoka.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu,
Moyo mpya, roho mpya ndani itaingia,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
nami nitaondoa ule moyo wa jiwe uliomo ndani yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Oh yes.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amen. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi
Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Na yani mbingu ni kiti cha enzi cha Mungu.
Yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Mbingu ni kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika patakuwa pa namna gani?
Namna gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Vitu vyote vimetokana na Mungu.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Angalia mtu anayeangaliwa na Mungu ni wa namna gani?
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka,
Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, maanake roho ya nyama, roho ya toba, roho iliyoweza kufanya toba mbele za Mungu, roho isiyojihesabia haki.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Huyo atetemekae asikiapo neno la Mungu.
Yes. Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
Maliza kabisa hilo andiko, wao wengine wanalikwepa. Soma kabisa, yeye achinjaye ng'ombe
Yeye achinjaye ng'ombe ni kama yeye amuaye mtu.
ni kama yeye amuaye mtu,
Na yeye atoaye dhabihu ya mwanakondoo ni kama yeye avunjaye shingo ya mbwa.
na yeye atoae dhabihu ya mwana kondoo ni sawasawa na yule anayevunja shingo ya mbwa kwa ajili ya
Yes. Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe.
Na yeye atoae matoleo ni kama yeye atoae damu ya nguruwe kwenye madhabahu.
Na yeye afukuzaye uvumba
Na yeye afukizaye uvumba
na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikiaye sanamu.
ni kama yeye anayebariki sanamu au miungu mingine.
Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao.
Naam. Nafsi zao. Sasa sikia hapo, amezungumzia makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale wanaotetemeka mbele za Mungu, anasema ndiyo atakao waangalia.
Yes. Yes.
Wale wasiotetemeka wanafananishwa pale wanapomtolea Mungu sadaka, ni sawasawa na wale wanaomwaga damu ya nguruwe kwenye madhabahu, ni sawasawa na yule anayechinja ng'ombe kwa ajili ya sadaka, anafananishwa na kama ameua mtu, kwa sababu ile sadaka haina kibali chochote kwa Mungu.
Oh yes. Oh yes. Mbele za. Amen.
Ukitoa sadaka halafu huna moyo wa nyama
Yes.
ulioshikamana na toba ya kweli, unapoteza. Nenda kabisa.
Mm.
Ambao hata wakiambiwa hawatetemeki, lakini wakiambiwa toa sadaka wanapeleka.
Yes.
Mungu anaziona sadaka kama umevunja. Aliyechinja ng'ombe ni kama ameua binadamu. Manake yani toleo lake linaongeza dhambi ya ngapi? Lakini naamini kila binadamu hapa ana moyo wake tofauti na moyo mwingine.
Yes.
Kila mmoja ajipeleke mbele za Mungu.
Mm.
Unaweza ukajihesabu uko vizuri, lakini Mungu akikupima kwenye kipimo chake anaona umepungua sana.